Mtazamaji wa Megatune TV, hii ni ripoti ya matukio tuliyokuandalia kwa siku ya leo, lakini kubwa tukiangazia katika swala zima la Uviko 19. Megatune tumeweza kuzungumza na mganga mkuu wilaya ya Karagwe na yeye akawa ameelezea kiundani zaidi kuhusiana na hili swala. Tupate taarifa zaidi. Na sasa tupo maeneo ya ofisi ya mganga mkuu wa wilaya Karagwe kuweza kupata taarifa pamoja na maelezo kuhusiana na janga la corona. Naye akasema kwamba ana machache ya kuzungumza, ngoja tukazungumze naye mganga mkuu wa wilaya ya Karagwe. Tunaelekea kwenye ofisi ambayo inatumiwa na mganga mkuu wa wilaya Karagwe ili naye akaweze kutueleza machache kuhusiana na ishu hii nzito ambayo inaendelea katika jamii. Pole na kazi mganga mkuu.
Asante sana.
Sisi ni Megatune TV, tumeona tufike ofisini kwako kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Tunaomba utupatie muda wako kidogo.
Bila shaka karibuni sana.
Asante. Mganga mkuu, sisi pasipo kupotezea muda wako tumetaka tufike ofisini kwako kwa ajili ya kuhoji baadhi ya mambo, lakini kubwa likiwa ni swala zima la janga la corona. Hili jambo mlilipokeaje kwa mara ya kwanza?
Niseme tu kwamba janga la Uviko 19 lipo kama wilaya na kama sehemu zingine katika Tanzania hii tumekumbwa. Sasa tuko kwenye wimbi la tatu la ugonjwa wa Uviko 19.
Ndio. Ndio.
Kumbuke kulikuwa na awamu ya kwanza ile ilitokea mwaka ya 2020 mwezi wa tatu ambako serikali ilitangaza rasmi kwamba kuna janga la COVID 19.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa na wave, kulikuwa na wave ya kwanza, ya pili, sasa tuko wave ya tatu.
Ndio.
Kwa hiyo kama wilaya tumeendelea kupambana na tuliathirika sababu sisi pia katika wilaya yetu ni wilaya ambayo inapakana na nchi za jirani, mfano Rwanda pamoja na Uganda ambazo wamekuwa wahanga wakubwa wa hili tatizo la Uviko 19.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi kama wilaya tumeendelea kuchukua jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa salama.
Ndio.
Tumetoa elimu katika jamii ya kujiepusha na maambukizo ya Uviko 19, lakini pia wale wanaopata matatizo pia tumeendelea kuwahudumia kwenye vituo vyetu vya tiba ambavyo vipo ndani ya wilaya.
Ndio. Sawa, labda kwa ufupi tuishie hapo, lakini sisi tuna swali moja kwako. Labda ni elimu ipi ambayo mmejaribu kuitoa katika jamii ili waweze kujikinga, lakini pia waweze kuwa na usalama dhidi ya hili janga? Labda ni taratibu zipi ambazo nyinyi kama ofisi ya mganga mkuu mnatoa elimu labda, au kuna vifaa fulani labda mnavyo kwa ajili ya kusaidia watu wa hivyo? Ni jinsi gani mlivyojiandaa kwa ajili ya kukabiliana na hili janga?
Kama wilaya tumeendelea kuwahamasisha watu katika njia mbalimbali ambazo wizara lakini pia wataalamu tunapendekeza ili kuweza kujikinga dhidi ya maambukizi ya Uviko 19.
Ndio.
Ikiwa ni pamoja na kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni kila baada ya muda fulani, hakikisha kwamba unanawa, sababu tuna njia kuu kadhaa ambazo zinasababisha maambukizi, ikiwa ni pamoja na kugusana, labda mtu anapokuwa anakohoa, kupiga chafya bila kuchukua tahadhari, anakuwa yuko hatarini kuambukiza mtu mwingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia unapogusa sehemu ambako labda mtu alikuwa na maambukizi ya Uviko 19 akigusa, na ukienda kugusa hiyo sehemu ukapeleka sehemu za mfano macho, pua, mdomo, na wewe unaweza kupata maambukizi.
Ndio.
Kwa hiyo tumehamasisha watu wanawe mikono kwa maji tiririka na sabuni, lakini pia wanapokuwa kwenye mikusanyiko ambao tunasema kwamba atakuwa avae barakoa ili kuweza kuzuia anapokuwa anakohoa kuongea asiweze kumwambukiza mtu mwingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia kukaa umbali kutoka mtu mmoja kwenda mwingine, tuhakikishe kwamba tunazingatia umbali wa mita 1 au zaidi, ili mtu anapokuwa anapiga chafya au anapokuwa anaongea yale majimaji yasiweze kumfikia mtu wa karibu.
Ndio.
Lakini pia unapokuwa unakohoa au kupiga chafya, hakikisha kwamba unafunika mdomo wako kwa kutumia kitambaa safi au sehemu ya mkono ya kiwiko chako, ili yale maji yasiweze kusambaa na kumwambukiza mwenzio aliyoko karibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia kufanya mazoezi, tunahamasisha kabisa watu wafanye mazoezi ili kuweka mwili imara kwa ajili ya kuzuia magonjwa mbalimbali ikiwa ni pamoja na Uviko 19.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tunawahamasisha watu wale chakula bora, balanced diet, ili kuhakikisha kwamba mwili unatengeneza kinga ya kutosha dhidi ya magonjwa mbalimbali ikiwa ni pamoja na Uviko 19.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi kama wilaya sasa Tumepokea chanjo ambazo tunatoa kwa watu wote kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa chanjo zinatolewa, watu wajitokeze kwenye vituo vyetu vya tiba ili kuhakikisha kwamba wanapata chanjo ya kuzuia wasipate maambukizi makali ya uviko 19.
Labda tukiishia hapa, mganga mkuu, kumekuwepo na dhana tofauti ya watu wa aina mbalimbali wakizungumzia vibaya chanjo na wengine kusema chanjo ni hivi na hivi. Wewe kama mganga mkuu na mtaalamu wa mambo ya afya, unaishauri nini jamii kuhusiana na swala zima la chanjo?
Mimi nawashauri watu kwamba hii chanjo ni salama. Ni salama kwa afya ya binadamu sababu imepitia katika hatua zote za kuhakiki ubora wa matumizi kwa binadamu. Sababu imehakikiwa katika viwango vyote vya kimataifa na kitaifa. Imethibitishwa na Shirika la Afya Duniani WHO kwamba ni salama kwa matumizi ya binadamu. Lakini ilivyoingia Tanzania, mamlaka zote za udhibiti wa ubora wa dawa na vifaa tiba zimethibitisha kwamba hii dawa ni salama, ikiwa ni Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, lakini pia kuna TMDA na mkemia mkuu wa serikali amethibitisha kwamba ni salama. Na toka tuanze kutoa chanjo hatujapata madhara yoyote yanayotokana na hii chanjo. Kwa hiyo watu waondoe hofu kabisa, hii chanjo ni salama na inatumiwa Tanzania na mataifa mengine yote duniani. Kwa hiyo ondoe wasiwasi kabisa.
Mtazamaji wa Megatune, tulikuwa tukizungumza na mganga mkuu wilaya ya Karagwe, naye ameweza kuzungumzia mengi. Ni baada ya wilaya yetu ya Karagwe kupokea msaada wa mitungi ya oksijeni, lakini pia tumemsikia mganga mkuu akisisitiza swala zima la chanjo na kusema chanjo iko salama kwa sababu imethibitishwa, lakini pia imefuata vigezo vyote vya kiafya, hivyo chanjo ni salama, na amehamasisha vijana pamoja na jamii kujikinga na janga la corona ikiwa pamoja na kutumia chanjo. Asante sana mganga mkuu kutoka wilaya ya Karagwe.
Asante sana.
Tukiomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Dr. Ramadhani Huseni, mganga mkuu wa wilaya ya Karagwe.
Asante sana. Mimi ni Jafari Jamali au Jafar Rhymes kutoka Megatune TV. Endelea kuwa nasi. Ndo tumehitimisha kutoka viwanja vya ofisi ya mganga mkuu Karagwe na tunaenda zetu. Endelea kufuatilia Megatune TV, share, like, subscribe, uzidi kuwa wa kwanza kupata taarifa. Sisi ni Megatune TV.